Mwanangu Azam, kwanza samahani, najua ndo kwanza umetoka kazini. Nimewaisha kukukalisha hapa kwenye meza ya chakula. Nataka tuzungumze kwanza, maana nyie vijana mna mambo mengi. Najua hilo mwanangu, ukishafika tu chumbani kwako, ukashika hiyo simu yenu hiyo ya kutachitachi hiyo. Yaani utakuwa bize. Ukiona hata mtu amegonga mlango, unahisi kama anakusumbua. Ndio maana mwanangu nimeona kwanza tukae hapa tuzungumze ndio uendelee na mambo yako. Lakini mwanangu, ninachotaka kuzungumza, si umeshakijua?
Mama, usijali. Kama kuna jambo unataka uzungumze na mimi, unaniambia tu muda wote ule. Simaanishi kwamba nikishashika simu au nikienda kwenye chumba changu na kuwa nimeweka mipaka kuongea na mzazi wangu. Hapana. Wewe ni mama yangu. Muda wowote ukihitaji kuongea na mimi, muda wowote ukinihitaji mimi nipo. Lakini mama, ukisema kwamba mimi nitakubeza au labda nitakuchukulia kwamba wewe ni msumbufu, si kweli. Mimi najua kwamba wewe una umuhimu kiasi gani kwenye maisha yangu, na najua kabisa kwamba pepo ya dunia ni wewe mama, na najua kabisa hata tulivyokuwa chuo tulikuwa tukifundishwa namna ya kuwaheshimu wazazi, na wewe pia umenifundisha namna ya kukuheshimu mama. Mama, nadhani hilo lisikupe tabu. Sijui unataka kuongea na mimi nini. Niambie tu unachotaka kuniambia. Chakula kwangu sio hoja. Tuzungumze tu mama.
Unajua mwanangu, mimi nakuona unazengea zengea tu, hata sijaelewa kitu gani. Ni kweli yule mwanamke Diana ndio mwanamke unayempenda? Na huyo ndio unahitaji kumuoa? Hebu mwanangu naomba uniambie na mimi nielewe.
Ni kweli mama unachokisema. Labda nielezee kifupi. Diana ndo mwanamke pekee ambaye nimehisi naweza nikaishi naye. Macho yangu, moyo wangu, akili yangu vimemwona kwamba yeye ana sifa zote nazozihitaji mimi. Mama, nikuthibitishie tu kwamba Diana ni mwanamke ambaye nina malengo naye mapana sana. Ni mwanamke ambaye nikiwa naye napata utulivu. Kifupi, ni mwanamke niliyetaka kumwoa, na mpaka sasa vinavyotuchelewesha ni vitu vidogo vidogo sana, lakini hivi karibuni nitatangaza kufunga ndoa na Diana kwa sababu nampenda sana, namhitaji na ni muhimu sana kwenye maisha yangu mama.
Sawa mwanangu, unataka kumuoa Diana. Lakini nikuulize swali. Nyumba zote hizo za Kiislamu zina mabinti wazuri wa Kiislamu wanaojistiri. Hao wote hujawaona, ulimuona ni Diana tu. Diana kweli ana uwezo wa kujistiri kweli mwanangu? Na kwanza sio Muislamu, ni Mkristo. Hilo mwanangu hata hujalifikiria. Hivi wewe unachoniambia unamaanisha au unanidanganya tu? Unajua mimi sikuelewi kabisa. Yaani mabinti wote hao hujawaona, uliomuona ni Diana tu. Mwanangu, Diana kweli ataweza kujistiri kweli Diana mimi ninavyomuona yule?
Mama, nataka nikutoe wasiwasi. Nataka nikuambie, nikuelezee historia ya huko nyuma. Mama, tumekuwa tukisoma hadithi mbalimbali tulipokuwa madrasa, lakini nimekuwa nikiuliza maswali mengi sana mimi nilivyokuwa kule na maustadhi. Mama, labda nikuambie watu waliokuwa kabla yetu, namaanisha wale maswahaba waliokuwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuwa Waislamu bali walisilimu na wake zao pia. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hakuna linaloshindikana. Ukimpenda mtu haijalishi ukoje, mioyo yetu haiwezi katuzuia kwa lolote. Mimi na Diana tunapendana, hakuna jambo litakaloshindikana. Na kama ulikuwa haujui mama, Diana ni mwanamke ambaye ni mwelewa sana kuliko unavyofikiria wewe. Pia mama, usimhukumu mtu kwa kumuona mwonekano wake na mavazi yake, lakini mhukumu kwa nafsi yake na matendo yake. Matendo ya Diana ni mazuri na yuko tayari kuungana na mimi kwa lolote lile. Kwa hiyo mama, hili haliwezi likatukwamisha sisi.
Safi sana shem lake. Umejua kumkomesha mama. Maana mama anajifanya na gugu. Mama huyu jamani hapitwi. Kila kitu anataka akijue. Yaani huyu mama ana mambo yale ya kizamani zamani. Shem lake. Yaani ungejua niko nje dirishani lakini nakuunga mikono 100%. Na mama ningekuwa karibu ningejaribu kumpush kidogo ili ajue kabisa mimi simuungi mkono wala siko na yeye. Mimi niko na shemu wangu. Mama anataka kuzidi. Ina maana hata mimi amesahau mume wangu alinioa. Mimi nilikuwa sio Muislamu, lakini hakuwahi kuniambia hata siku moja niwe Muislamu. Matendo yake tu, tabia zake zilinivuta, nikaamua mimi mwenyewe kubadili dini.
Yaani mama sijui anafeli wapi tu. Kila kitu anataka na kipeka anavyojua yeye haraka haraka. Shem lake, hebu chukua hicho kifaa. Diana anakufaa sana shem lake. Hii ni zamu ya wapendanao mama, waache kabisa. Utajua hujui. Angalia, umetoka kwenye mizunguko ya utapeli na babako. Umeamua kuja kujipongeza kupungwa hewa na umevaa kaushi. Yaani sijui utakuwa lini tu. Yaani ni mtu mzima sasa, miaka 25, lakini umeshakuwa ni mtu wa kujielezaliza tu. Dadi, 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 dadi. Unakela sana wewe. Wenzako wanatafuta maisha huku wanafanya kazi, lakini wewe umekaa utafikiri mtoto wa miaka 2. Hivi wewe utakuwa lini? Na babako naye anakuunga mkono tu, hajui kwamba anakuharibu. Yaani mimi hata sijui mtafika wapi tu nyinyi. Badala mtafute pesa, akuelekeze namna ya kuishi, lakini unafanya usela kuna babako anakuunga mkono.
Mam, mi najua kwamba unipendi. Najua kwamba hunisapoti kwa chochote kile mam. Mama, sawa tu, najua ipo siku nitapata pesa yani. Nitapata pesa nyingi tu na nitaishi maisha yangu. Najua nitaoa tena mwanamke mzuri tu. Siwezi kujali kuhusu Diana mam. Diana mwenyewe ni mwanamke wa kawaida sana kwangu mam. Mimi sijali chochote mama. Najali maisha yangu yanaenda basi. And dad yupo ananisapoti basi maisha yanaenda. Najua kwamba mama hatupendani mimi na wewe na hatuelewani.
Siwezi kuelewana na toto jinga kama wewe. Ni mwanangu nimekuzaa, lakini una mambo ya kipuuzi sana. Mbaya zaidi, umeamua kuungana na babako. Babako akiwa kwenye madhabahu anawahubiria watu vizuri. Anawadanganya sana watu, lakini maisha yake anayoishi nyumbani sasa, yaani hata hayaeleweki, ni tofauti kabisa na anayowahubiria watu. Mwanangu, hivi hata ukiangalia mpo sahihi nyinyi? Yaani mtu na babake mnaungana kwenda kutongoza mwanamke. Mbaya zaidi ule binti wa watu ni kwa sababu tu mmemwona na pesa. Yaani pale babako amepewa kwa sababu ya zile pesa za marehemu babake Diana. Hamuoni hata aibu nyinyi? Hivi kwa tabia ulizonazo mwanangu, ni mwanamke gani anayejielewa anaweza akakubali kuolewa na wewe? Labda uwe mvuta bangi mwenzio au mtu mdangaji. Tofauti na hivyo utasota sana. Utasota sana we, nakwambia. Haiwezekani kila siku nakwambia badilika, badilika, lakini hakuna mtu hata anayebadilika. Na ushapata mtu wa kusapoti, unahisi maisha ndio hayo. Kweli wewe ni wa kukaa tu kijiweni kuvuta bangi basi. Halafu unanibania pua, mam, mam, mam. Sitaki mimi kwanza kuwa unaniita hivyo. Mjinga. Kwanza unapoongea na mimi uwe na heshima na adabu.
Nimekuita hapa, nataka uniambie kitu. Kama unaweza ukakimudu, uniruhusu nikifanye. Ila awali ya yote, nampongeza sana huyu kijana, si ni mkulima wako. Huyu kijana ana adabu sana, amejitahidi kumpigania sana Juliet. Kila wakati alikuwa akija hapa akiniomba ushauri na kuchukua dawa mbalimbali, lakini hizi dawa za matibabu ya mara ya mwisho lazima nikwambie uzielewe, uelewe na uthamani wake, uelewe na madhara yake na faida zake za baadaye. Nimeona niongee na wewe mtu mzima kwanza, ukiwa kama mzazi, utoe ridhaa yako. Kama utaona kwamba hizi dawa zinafaa, ukiona hazifai, basi mimi nitaacha kumpatia binti yako, tutamwacha endelee kuishi hivyo hivyo kama alivyo. Maana lazima ujue faida na hasara ya jambo nalolifanya kwa sasa. Sawa Mama Juliet?
Kungwi, kungwi samahani, hizo dawa zikoje kwani? Faida zake ni zipi na madhara yake ni yapi? Mimi sizifahamu.
Sijamaanisha kwamba zina madhara makubwa sana, hapana Mama Juliet. Nachofia ni kitu kimoja. Hizi dawa nikishampatia binti yako, akinywa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu anazinduka, anarudi kwenye ufahamu wake. Hofu yangu ni kwamba, je, akinywa hizi dawa akazinduka akajitambua kama alivyokuwa zamani, atakubali aibu iliyokuwa imemzunguka? Maana anaweza akajikuta watu wote wanamcheka kwamba kwa nini alikuwa ameolewa na mzee kama yule, kwa nini alikuwa ameshakuwa mchafu kiasi kile, alikuwa ameshakuwa kama mwehu, na anaweza akajikuta ameshashika ujauzito tayari wa yule mzee.
Maana ule mzee kwa muda aliokaa naye, na ule ni mtoto wa kike, anaweza kama ameshashika ujauzito tayari. Sasa akigundua na ujauzito wa mzee kama yule, halafu mganga mchafu na mazingira yale, anaweza akaona kwamba njia rahisi ni kujiua kwa sababu ya kukwepa aibu. Ndio maana nimekuuliza, je, tumpatie hizi dawa?
Unasema? Hapana kungwi, Juliet hawezi kubeba ujauzito wa mjinga kama yule. Kweli mwanangu awe na ujauzito wa mganga yule mzee yule babu? Jamani, kwanza jamii itatuchukuliaje sisi? Babake akisikia itakuwaje? Ana wajomba yule, ndugu zangu, itakuwaje? Yaani kweli mtoto wangu mwanamitindo, mdimbwende, mrembo kama yule ashike ujauzito au na ujauzito wa yule babu? Kungwi, kungwi tafadhali, kama kuna dawa tofauti na hiyo niombe uniambie, lakini hapana kabisa, siwezi kukubali mwanangu abebe ujauzito wa yule babu. Hapana kungwi, siwezi mimi kukubali, bora hata nimuue jamani. Hapana kungwi, kwani hakuna dawa ya kutoa huo ujauzito? Nifungulieni jamani, nifungulieni niende kwa mme wangu. Mbona mnanitesa hivi? Mnanitesa mimi. Nataka niende kwa mme wangu. Mume wangu Kahita, Kahita, nimemkumbuka sana mme wangu. Natamani nimuone kipenzi changu, kitulizo cha nafsi. Uko wapi mme wangu Kahita? Nimekukumbuka sana, wananinyanyasa tu huku. Tulizo la nafsi yangu, uko wapi? Dominic, Dominic maskini, dadangu, dadangu Juliet amekuwa kama dondocha, muda wote anamlilia tu yule mzee, anataka ende kule kijijini kwa yule mganga. Dadangu amelogwa jamani. Dominic dadangu, dadangu jamani, anateseka. Onani alipo anamwaza yeye tule mzee.
Doris, basi natosha Doris. Mpenzi wangu Doris, najua unaumia, lakini hata mimi naumia pia. Nafahamu kwamba Juliet ni dada yako, lakini pia Juliet ni ndugu yangu kwa sababu ni ndugu yako pia. Hatupasi kuwa hivi kwa kuwa na huzuni kila wakati. Najua nafsi zetu ni dhaifu sana. Tukiangalia hali ya Juliet kwa sasa amebadilika sana. Kwanza jinsi alivyo, akili yake ni kweli kama amerogwa. Lakini Doris, tunatakiwa kumwombea sana na kutakia heri kila wakati kwamba apone arudi kwenye hali yake. Ni kweli najua inaumiza sana, lakini jikaze mpenzi wangu. Hakuna namna isipokuwa kuvumilia tu. Maana yameshatokea, hatuna budi kuyaona ni ya kawaida, lakini tunaendelea kuyatatua kadiri ya uwezo wetu. Doris, tafadhali nakuomba ujikaze, vumilia, yatakwisha, yatapita tu. Unajua mimi sina mpenzi. Sina mpenzi kabisa na nahitaji kuoa. Lakini ninavyomwona James kama hayuko serious na Amina. Ni kweli Amina ni mwanamke mzuri sana, lakini sio mwanamke mzuri tu, ni mwanamke ana kazi nzuri, mwanamke anafanya kazi shirika la ndege. Alafu namuona James anaanza kuleta mambo ya Kiswahili Kiswahili hivi, anaanza kutembea na wale malaya wa kujiuza. Anasahau kabisa kwamba lengo lake ni kuwa mwanamke anajitambua. Mimi hapa nataka nicheze mchezo mmoja. Mimi namtaka Amina, ninampenda Amina. Kwa hiyo inabidi nikavujishe siri za James kwa Amina. Ikiwezekana Amina amchukie James. James akishachukiwa, nitamwambia Amina kwamba nataka nimuoe. Bila shaka atagundua mimi na tabia nzuri, kwanza mimi ni daktari. Lakini mimi ni mkweli, namwambia ukweli. Yes, nimzunguke James. Habari yako dada? Habari za saizi? Za kazi pia?
Ni nzuri tu kaka, sijui ungependa nikuhudumie nini, lakini naona haujaja kwenye dawati la huduma. Hapa sio sehemu salama kwa ajili ya huduma kama unahitaji. Wewe ukitaka nenda pale, nitakukuta kwenye dawati la huduma, nitakuhudumia.
Ah, dada, wala hata usijali. Ni kweli nimekuja kwenye huduma, lakini sio huduma za mambo ya usafiri. Nimekuja kwenye huduma kama mtumishi mwenzako.
Labda nijitambulishe kwa majina, naitwa Katunzi. Lakini jina la pili la babangu yani sio muhimu sana. Mimi ni mtumishi mwenzako, lakini tumetofautiana vitengo tu. Nafanya kazi shirika la afya. Naweza nikasema kwamba nafanya kazi kwenye kituo cha afya cha serikali. Nimwajiliwa mwaka wa 6 sasa. Lakini najua na wewe unafanya kazi shirika la ndege. Nilikuwa na shida binafsi tu kabisa dada yangu. Nataka nikuulizie kama mtumishi mwenzangu, wala sina shida za kusafiri, shida za kukata pasipoti wala nini wala tiketi za ndege. Nataka tuongee private tu kama watumishi kwa watumishi, lakini ni mambo ya ukaribu tu, wala sina ubaya na wewe kwa kweli.
Aha, basi sawa, ulikuwa hujanielewesha. Kumbe naye ni mtumishi mwenzangu, hongera sana. Miaka 6 unaitumikia shirika la afya. Kumbe mwenzangu ni mzoefu. Mimi hapa nina miaka 2 tu. Tunaweza tukasema nimetoka chuo mwaka juzi. Sina uzoefu sana, lakini wewe miaka 6 unaitumikia serikali sio mchezo, kuna changamoto nyingi sana. Ungekuwa ushanielewesha, unajua tunachoogopa mtu anaweza akafika hapa anakuambia ana shida binafsi. Kumbe ni tapeli tu, ndio maana hatuamini kila mtu. Haya ndugu yangu, niambie ulikuwa una shida gani?
Dada usijali. Kawaida tu. Unajua mambo ya utumishi kwa kweli, mimi nisema tu kwamba na uzoefu nayo sana tu, experience ninayo, na usijali kwa sababu tumeanza ukaribu, nitakuelewesha tu mambo yanaendaje, ufanyeje, upitie wapi, uepukeje changamoto. Wala usijali kwa kweli, nitakuelewesha tu. Ila jambo lilonileta hapa kwako, kuna bwana mmoja namuulizia, anaitwa James. Huyo James ni mtu ambaye nilikuwa na appointment naye, lakini bahati mbaya simu yangu ikapata shida kidogo, nikashindwa kumpigia. Ndio maana nimeamua nije nimtafute kwa mguu. Kwa hiyo ningependa unieleweshe labda James ni nani na anaishi wapi au nitampataje, hivyo tu basi, hamna kitu kingine.